Shalom, ni Ijumaa Mei 21, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mafundisho haya kwa sasa yameshatafsiriwa katika lugha zaidi ya 3700 duniani, bado lugha nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Pamoja na haya, jitahidi upate muda wa kujifunza neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena leo tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema sherehekea jina la Yesu. Neno letu la msingi linapatikana katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, nalo linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Unahitaji kujifunza kusherehekea jina la Yesu. Ninamaanisha unaingia katika chumba chako, unajifungia katika faragha na kucheza ukisherehekea jina la Yesu wewe peke yako. Kwa watu wengine wakiwa peke yao, wanakaa wanajisikitikia wenyewe na kujinung'unikia, wakinung'unikia kila kitu kinachowasumbua na kuwafanya wasiwe na furaha. Mara zote wanakuwa wameelemewa na changamoto zao, wakifikiria kuhusu malengo fulani ambayo hayakufikiwa au kukatishwa kwao tamaa wanakopitia. Hawawezi kuona kile ambacho Mungu amekifanya. Hiyo haitakiwi kuwa ni wewe. Wakati watu wengine hawako na wewe katika chumba chako cha ndani, unaweza kusema unachotaka kusema na kujieleza wazi wazi mwenyewe mbele za Bwana bila vizuizi vyovyote. Unaweza kupiga kelele vyovyote unavyotaka, ukimshangilia na kumsherekea Bwana kwa ukuu wake na neema yake maishani mwako. Haitachukua muda mrefu, utajikuta umechochewa katika upako wa Roho Mtakatifu kiasi cha kuanza kutabiri. Haleluya! Napenda kupiga kelele. Ninaweza kupiga kelele kwa njia ambayo mtu mwingine hatasikia. Najua kupiga kelele chini ya pumzi yangu, yaani chini kwa chini, nikiwa peke yangu. Sijawahi kuwa na muda wa huzuni au kulalamikia kitu chochote kibaya. Uzima wa Mungu ndani yetu ni muujiza mkubwa. Unalazimika kujifunza kuusherekea wakati wote. Hakuna sababu ya kuchanganyikiwa au ya wewe kuonewa au kujikuta mwenye hasara. Kama ungejifunza kufanya mambo haya na kuyafanya mfululizo, hata kama ungekuwa fukara wa kutupwa, atakuinua na kukuingiza katika utoshelevu na wingi. Hata kama ulidhani tayari ni mtu aliyekwisha shindwa, utainuliwa utoke katika hali hiyo. Unapoishi maisha yako katika furaha, katika kumshangilia na kumsherekea Bwana, yaani jina lake, na maisha yako ndani yake, kila siku, siku zote utakuwa juu. Jina lake litukuzwe milele. Maombi. Mbarikiwa Bwana Yesu. Tazama ni jinsi gani ulivyojaa utukufu na thamani. Ninakiri na kutambua na kushukuru neema yako inayofanya kazi ndani yangu. Asante kwa ukuu wa baraka zako katika maisha yangu. Kwa moyo wangu wote na kuabudu na kuadhimisha na kulipa jina lako utukufu na ustahili. Asante kwa kukamilisha yote yanayonihusu. Kwa nguvu na hekima yako, ninaishi maisha ya ushindi leo. Umenifanya mimi kuwa utukufu na haki yako. Na kupenda milele. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno linasema, E nafsi yangu, umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Na pia kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 20, neno linasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia kutoka kitabu cha Samueli wa pili sura 22 mstari wa 50, neno linasema, basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.